Mama,
Be, safi vipi?
mambo safi, kwema?
Kwema mzima?
Ni mzima bwana.
Ehe. Hebu ngoja kwanza.
Yupo.
Nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena? Mi we unidai. Sema umekumbuka ukajua labda unanidai na sina hela.
Sikuda. Ah ah. Sikiliza, sikudai najua. Juzi si uliniambia unataka namba yule dada?
Ah.
Haya.
Yule shoga yako yule bwana.
Nimemwambia.
Yaani umemwambia kama mimi nataka namba?
Nimemwambia akasema mpe.
Yaani umemwambia mpango mzima nini na kila kitu.
Sasa mimi yule wangu roho ya Mungu. Ai.
Bwana zama. Sema za kweli bwana, yule rafiki yako mzuri. Yaani sijawahi kuona malaika kama yeye huku mtaani.
Okay.
Wewe unafikiri kila akijaga kukusalimia wasichana wengine sasa wanakuaga kama wana kiwivu fulani. Wewe jaribu kuchunguza. Ipo siku yule anaweza wakamtegea miti njiani, hata ajikwae au zile kamba zisizoonekana zile zimkabe shingo.
Yule anakaa Mbezi Beach.
Anakaa Mbezi yule. Ah, bwana mimi yule rafiki yako bwana nimetokea kumpenda bwana, ndio maana nikakwambia wewe fanya mpango hapo, si unajua?
Na una bahati ananata.
Kwa hiyo kasemaje yani?
Ah, mimi nimemuelezea, mimi sinajua jinsi ya kumwambia. Ningekuwa ninajua jinsi, yani ningekuwa ninataka sitaki kupokea namba, ningejua namuongelesha nini. Na nimejua nimemuongelesha nini mpaka kakubali. Hasa kurudia maongezi hata siwezi. Wewe muhimu kakubali basi.
Yaani ile plani zangu mimi, umeona binti kama yule ndo kama kweli yani sisi ndo kakubali anakuwa wife.
Sawa.
Yaani nataka kwanza nijenge uzio. Si nyumbani hapa.
Ehe.
Hapa lazima kupigwa uzio. Uzio fulani hivi unainuka hivi juu. Kwa ajili gani? Sitaki mtu aone beautiful nyenye wangu. Wewe unanijua mimi, unanisikia? Mimi nina wivu.
Alafu ananipigia, sio nataka nini? Kanitumia message pia.
Ametuma message. Ai, mimi unavyokuambia namfungia, unaweka uzio kabisa, sitaki mtu apite, sitaki mtu amuone. Kudadeki. Naandaa na mabodyguard.
Ngoja nimsikie.
Ala.
Halo. Vipi Aisha? Mlimani City? Ah. Angalia usimalize tu hela kwa Mlimani City, vitu bei shopping Mlimani City shoga yangu. Ndio. Vitu vipi supermarket eh? Eh. Wigi Kariakoo shoga yangu. Ukinunua huko bei kubwa. Yaani ungeniambia mimi ningekupeleka chimbo. Sasa unitume mimi sina hata kazi ya kufanya shoga yangu. Unataka vitu brandi. Wigi la milioni 2. Hapo utapata, lakini kwa Kariakoo hata 700,000 lipo. Ah. Sasa ile shughuli single si umesema milioni 2. Eh. Ah, shoga yangu na mimi usiniache, nitie hata kwenye pochi. Kiatu cha 500,000 shoga yangu, hicho kiatu hakiishi, hakizeeki. Ah, mimi siwezi mambo ya kiatu 500,000. Nguo. Dada yako wa Ulaya anakuja nayo. Ndio. Sawa. Bajeti yote milioni 6. Ya wewe tu kuvaa. Umeweza bila vita. Hiyo shughuli naona ni pambe haswa ya matajiri. Bi harusi na bwana harusi wote wanatoka Ulaya. Ah, basi hapo unazikoga hela shoga yangu. Wewe ndugu ya bi harusi. Ndio maana unataka unoge.
God have mercy upon us.
Basi haya. Baadaye basi ukimaliza mizunguko utaniambia. Mi nipo hapa, ukitaka chao shoga yangu nipigie simu dakika 2 niko hapo boda, tunaona hiyo bajaji itanichelewesha. Haya poa. Haya baadaye, take care.
Basi bwana. Demu ndo huyo hapo ndugu yangu. Yuko hot hot, yuko ready made.
Huyo Aisha.
Aya.
Ah, kumbe anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha, unaongea kwa uchache.
Yupo vizuri, yupo vizuri.
Saa hii
Yupo vizuri sana.
Yuko vizuri sana.
Ndo ulisema mwanzo umemwambia nini?
Nimemwambia kama unataka namba ya simu na nikamuelezea siku ulipopita pale, si nimemuonyesha ukanisalimia.
Sasa unafikiri eti labda mimi mwenzio zama. Mi kwanza watu nikiwa serious hivi hawanijui, nikiwa kwenye utani watu hawanijui.
Kwani?
Yani ndo nilivyo mwenzio, ndo nilivyoumbwa hivyo. Yaani unafikiri eti mimi nilikuwa labda serious ile totally labda namtaka hivi? Hapana.
Aje.
Haki ya Mungu kweli huyo. Yaani eti kuwa serious kabisa eti na mimi labda nataka niwe na mahusiano naye. Naanzaje? Mimi naanzia wapi? Wewe zama wewe, mimi unanijua wewe. Afu kwanza huyo hapo huyo kwa jinsi vile tu mimi ninavyomuona na jinsi anavyoonekana hiyo lifestyle yake. Hatuwezani.
Sasa hatuwezani, umesema wewe.
Hatuwezani. Sasa nimesema mimi.
Saa ingine atakupenda, atakulea. Sasa wewe unasema muwezani.
Ni wewe huyo hatuwezani unamuona. Yaani hapo wewe si ulikuwa unaingia mtaani kwako hivi?
Mimi naenda nyumbani.
Yaani usimwambie eti kama mimi nilikuwa serious namtaka hivi.
Mimi siambii chochote. Mimi naambia namba ya simu akakubali basi.
Ndio hivyo. Nilikuwa nakutania kweli tena. Mimi na watu hao wenye mashauzi hapa. Na kwa hatuendani. Yaani nimeona, nimepiga window akili yangu nikaona kabisa hapa hatuwezani.
Amna bwana.
Kwa jinsi tu ninavyomuona kweli tena. Ujue zama maisha nayoishi mimi wewe mwenyewe unayajua. Sio kama uyajui. Kwa hiyo the way ninavyoishi mimi sitaki mtu eti aje tena aanze kuniletea ratiba zake nyingine. Au vipi? Au anichanganye ubongo, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo bado kijana, nahitaji kufikiria vitu vingi. Sasa huyo hapo rafiki yako, huyo pasua kichwa. Huyo pasua kichwa. Naona kabisa huyo pasua kichwa.
Hamna.
Huyo. Huyo pasua kichwa. Mimi sinakwambia kwa jinsi ninavyomuona hivi. Huyo pasua kichwa huyo.
Wana sherehe kwao.
Wana sherehe. Sasa kama shughuli tu imekuwa hivyo, wewe unafikiri mambo mengine inakuwaje? Yaani shughuli tu ndogo ndogo. Bora hata shughuli, mbona shughuli za huku kwetu laki tu mtu inamtosha. Eti
Sasa wao si unajua tu ana ndugu zake huko Ulaya nini.
mashauzi, hayo mashauzi ndo ambayo mimi siyatakagi. Yaani mtu anakuwa analeta mashauzi mengi, mimi ndo hayo siyatakagi. Kweli rafiki yangu mtu anakuwa anaongea na confidence, anajimaliza kabisa vitu alivyotaja mtu, si unaweza ukafanya maisha kwa ujumla. Mishahara ya wazazi wangu wote wawili. We zama kwa heri bana, baadaye. Sema mi sikuwa serious kihivyo.
Je, bwana wewe umeogopa bwana.
Mimi sitaki bana mambo ya kutoa toa hela kizembe.